Inakuwa vipi? Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah Kajala Masanja, Feza Kessy pamoja na Harmonize mwenyewe. Ukisikia huu wimbo
Kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki,
kwamba ana kasura ka upole, miaka nenda rudi hazeeki, ni kwa sababu gani?
tena ni mtu wa gym gym,
Kwa sababu ni mtu wa gym gym. Hawa ndo wanawake, aina wanawake ambao Harmonize wanamkosha, wale wanawake wa gym gym, wale wanawake wa gym gym. So watu nimepita nikakuta kaka mjadala wanasema kwamba Rushaynah imebidi atembelee biti, imebidi atembelee biti kwamba haiwezekani wanawake wote ambao Harmonize anawapenda, waga anawapenda ni watu wa gym gym, alafu mimi nisiwe mtu wa gym gym. So na yeye bwana akaamua kuanza kupiga gym.
shepu ndo linanipa wazimzim,
Lakini pia ukiachana na gym, shape, mashape, mashape ndo yanampaga wazimu. Ukiangalia Kajala Masanja ni mtu wa shape. Lakini pia ukiangalia Feza Kessy ni mtu wa shape. Ukimwangalia Rushaynah ndo usiseme, wote ni watu wa shape shape, mashape shape.
na tatu ni mchore,
Anasema na tattoo atachorwa.
la ndo hivyo tena pendeki,
Sema ndo hivyo, Kajala Masanja alikuwa hajawahi kuingia katika mstari, katika mtego.
ama kweli mapenzi hayana mwalimu.
Hatari kweli kweli. So baada bwana ya Rushaynah kuwa amepost video akiwa gym, hayo maoni yote ndo akawa ameibuka kwamba Harmonize anapendaga sana watu wa mazoezi. So ukikumbuka kwenye ule wimbo wake anasema tena ni watu wa gym gym. Anasema so Rushaynah naye ikabidi aanze mazoezi rasmi. Aanze mazoezi rasmi. Yakaja akasema mimi mwenyewe napenda sana mwanaume anayeenda gym, huwaga ni ngumu sana kuchepuka. Yakaja akasema sijui nikwambie ukweli au nikuache kwanza. Yakaja akasema kwamba wabongo wape picha tu na caption wanazo wenyewe. Yakaja akasema kwamba Harmonize inavyoonekana hawa ndio wago wanamkosha sana. Nikikumbuka alivyomshushua Video Vixen uweze dudu langu kitandani. So nikakumbuka yule Video Vixen si mtu wa gym gym. Kwamba Harmonize ili uweze kuhimili dudu washa lake kitandani lazima uwe mtu wa gym gym. Kwa maana yake kama si mtu wa gym gym huwezi. Watu ni wajinga. Harmonize naye bwana sijui alifikiria nini mpaka kusema vile. By the way ni kwamba Rushaynah ndo hivyo sasa hivi kashaingia mjini Rushaynah. Kila mmoja sasa hivi anamzungumzia Rushaynah. Sasa hivi kila ukipita sehemu ni Rushaynah, Rushaynah, Rushaynah. Haji Manara yeye ni kulalamika tu, maskini wa Mungu, anasema
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary.
Kesho leo itazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.